Kwa niaba ya Baba Paroko, naomba upokee shukrani kwanza kabisa kwa kututia moyo kwa msaada huu mkubwa uliotoa kukamilisha nyumba ya Bwana iweze kukamilika na hatimaye waamini wengi wapate sehemu ya kuja kumsifu na kumtukuza Mungu. Tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Hatuna zaidi ya kushukuru kuliko kukuombea kwanza kabisa hiyo afya njema ya mwili na roho, na hekima ya Mungu iendelee kukuongoza vema, uitende kazi yake aliyokuaminisha vema kwa manufaa ya umma kama unavyoendelea kuitenda. Hongera sana na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Kwa hiyo nazidi tu kusisitiza maneno mazuri aliyoyazungumza padri pale kwamba tuna wajibu wa kujiweka tayari katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu ni ya kupita. Tupendane siku zote, tuendelee kumtanguliza Mungu. Na mimi kwa sababu nimesimama hapa, ninahitaji sana sala zenu. Kazi hii ni ngumu, inahitaji maombi, na ndio maana ninawaomba ndugu zangu muendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika sala, katika yote, ili kusudi tuweze kutimiza wajibu wetu kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanavyotaka.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.